Hebu aseme ukweli kama ameshawahi ni lini?
Na mam, si nilikutumia pesa. Mam, si nilikutumia.
Isipokuwa siku moja ulinitumia 200. Hebu niambieni
200?
Ai, 200 ama 20,000 mam.
200. 200.
Elfu mia nini ishirini ndio unasema 200 mam.
Na kusema ukweli, isipokuwa ni vile hamutaki kutembea, mi ningeenda nimuonyeshe kila pahali
Hebu ni
Mam, nilikutumia.
nilikuwa naenda kulimia watu, kwa sababu nilee huyu mtoto na mnimeona vile
Mam, nilikutumia 20. Eh?
ma, wacha kunishika.
nimemlea.
Wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Wacha, mimi sitasikia. Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Uliniweka wakati penye uliniweka ulikuwa.
Hapana, pigana.
Sikia, sikia, sikia. Mimi sina
Hebu sikia vile huyu kitu inaongea. Ongea
nani,
Mzee,
na mimi hapa, ongea na mimi hapa.
wewe
ni nini inaendelea? Mimi sielewi.
Umeenda huko sijui ni miaka ngapi?
Si huyu umjui huyu?
Wewe ndio umeleta hizi story zote ni wewe.
Ulijua kama hapa tulikuwa na mtoto mwingine?
Ah, umjui huyu?
Hata kama namjua, wewe unaingilia ndoa yetu kama nani?
Hebu muulize kama anijui. Mimi ndio nimemuita.
Okay, tusonge basi, tusimame mbali.
Kama nani?
Nimemuita.
Mimi sitakusikiza mpaka uniambie sababu gani wewe una collide watoto wako. Kwanza watoto sasa wako na stranger hapa. Unamuita kama nani?
Stranger mgani? Imagine huyo stranger ndiye amekuwa akinitumia ka 100, ka 50 bob, ka 200. Vile ulienda ukazima simu nika hata ungekufa huko.
Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi because wewe anakutumianga 100 na 50 na nini, enda na yeye.
Sitaenda na yeye na umekuja hapa.
Tafadhali. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, tumetafutana hapa na Shosho. Tunataka tuongee naye kidogo kulingana na venye Mercy alikuwa anatuelezea na pia Catherine alikuwa anatuelezea mambo tofauti. So tumeona inaweza kuwa tunafungia Shosho nje na labda mahali yako anaumia sana. Haitakuwa vizuri tukimfungia nje. Shosho, uko aje?
So, mi niko poa, lakini mimi nimekasirika sana kusikia ile mambo hii msichana yangu ako naye, na nikijua vile nimeteseka na mtoto yule aliniachia
Mm. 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 Mm.
miaka sijui ni ngapi, vile nimelea huyu mtoto, ati saa hii anataka kumchukua.
Mm. Mm. Mm.
Mimi hiyo mambo nimekataa, nimekataa kabisa, na mimi sitakaki kusikia huyu. Hata mimi nimemuona hapa hapa karibu na mimi, mimi sitaki hiyo maneno.
Mm. Mm.
Ati na anasema ako na bwana, bwana mimi namjua aje?
Hujawahi ona bwana yake?
Ameshawahi niletea?
Hajawahi kuja kwako?
Ah, hajawahi.
Mm.
Hebu muulize kama ameshawahi niletea. Hata huyu bwana aseme kama isipokuwa ni siku ya leo wanakuja kuchukua huyu mtoto, wanampeleka wapi kwanza?
Mm. Mm. John, nikianza na wewe ulisema kwamba ushawahi enda hapa. Ushaenda kwa nani, kwa Maadhe, kwa Shosho? Eh, unakumbuka?
Ulikuja
Si unaona shosho, si unaona amekuwa mzee hawezi kumbuka. Tulienda Rorashio
Mm.
lini?
na
Unajua ongea kwa ukweli alafu ongea tukiwa serious tafadhali.
unaona nikicheka?
Tusijoke, na ukiendelea kudanganya ujue tuko hapa na daktari. Ulisema ushawahi enda huko.
Unaona nikicheka?
Mm?
Huyu kwa nini?
Shosho anasema hujawahi enda huko.
Kikwetu ukilete ruracio tunaandikaga pahali.
Mm.
Uliona pahali tuko na nini na kitabu tumeandika.
Sasa Kikwete son in law hakuna mahali tunashikana na wewe.
Kwani
Hata leo ni vile naongea na wewe because nimekukaribisha kwangu.
we, sitaki kuongea mingi wewe kijana.
Sasa mimi nyakati nili
Shosho ushaifika hapa?
my wife is here and is a testimony.
Ushaifika hapa kwa nani, kwa Mercy?
Is a testimony.
Mimi
Yeye wale vijana walikuwa kwa boma ndio tulikuwa tunashirikiana nao. Unakumbuka Mercy nyakati tulienda Rorashio? Na nilitishwa soda crates ngapi?
Mm. Sita.
Na nikaenda nayo.
Wewe sema ukweli, wacha kudanganya.
Na mimi
Wewe ni mtoto na mimi sitaki maneno mengi.
Mam, si
unasikia Binai?
Mimi sitaki
tulikuja.
Mzee nani, mzee John, haina haja utudanganye.
maneno mengi.
Kama unajua huyo mzee hawezi sema kitu ya uongo.
Unajua mam saa hii amekuwa mzee.
Shosho hawezi sema kitu ya uongo hapa.
Oh, huyu amekuwa mzee.
Na mimi nilikuwa wapi mkikuja
Sasa ni uzee
Na huyo alikuwa
Rorashio?
gani?
wapi?
Nyinyi mlikuwa
Huyu alikuwa mdogo.
Ni uzee
wapi?
Wewe ulikuwa umeenda ile nini mkutano yenu ya sijui
gani na ni
Wewe anasema nilikuwa mdogo, unasema nilikuwa nimeenda wapi?
foundation.
uliacha mtoto akiwa na miaka ngapi wewe?
Kwani Rorashio tulienda juzi, ulikuwa mdogo?
Ama miezi wewe?
Eh? Eh?
Ongea ukweli. Mimi sitaki maneno mengi kwa maana watoto wa siku hizi.
Eh.
We
Mamu, acha kukasirika.
So unataka kusema
unataka nikulaani sasa?
Hapana,
Madhe,
Mimi
usinilaani mam.
Madhe,
sitaki. Wewe na huyu bwana unasema ni bwana, ni bwana gani huyo?
Madhe.
Ni bwana gani? Niambie.
Madhe uko na watoto wangapi?
Mimi niko na watoto watatu.
Eh. Uko na Mercy, uko na Catherine na huyo mwingine.
Niko na Catherine na huyo mwingine.
Na sasa Catherine ameolewa.
Na Catherine ameolewa. Lakini
Walikuja Rorashio.
hawa niko na kitabu yao.
Na mimi
Lakini huyu mimi huyu mambo yake mimi sijui ya kuolewa.
Shosho Mercy huwa anakusaidia?
Nani huyu? Hebu aseme ukweli kama ameshawahi ni lini?
Na mam, si nilikutumia pesa. Mam, si nilikutumia.
Isipokuwa siku moja ulinitumia 200. Hebu niambieni
200?
Hai, 200 ama 20,000 mam.
200. 200.
Elfu mia nini ishirini ndio unasema 200 mam.
Na kusema ukweli, isipokuwa ni vile hamutaki kutembea, mi ningeenda nimuonyeshe kila pahali
hebu ni
Mam, nilikutumia.
nilikuwa naenda kulimia watu, kwa sababu nilee huyu mtoto na mmeona vile
Mam, nilikutumia 20. Eh?
mama, hebu nikuulize.
nimemlea.
Nilimtumia 20 John.
Mimi mwenyewe tukiwa Qatar, huyu bibi yangu aliweka pesa akakutumia.
Hmm? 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 Hmm?
For the
Mimi sijui kama ni Kataro mlikuwa mimi.
Nilikutumia 20 mam.
Hakuna hawa ni watu wa kwenda Kataro hawa.
Ha? Hmm?
Hawa. Ni Kataro gani? Kuna ndege wamekuja naye sasa hapa. Hapa iko kiwanja hapa.
Kwani mamu huku ndege inakujaga kweli?
Na waseme wate wametoka Kataro.
Eh?
Hapa iko ndege hapa. Kiwanja hapa. Kusema ukweli hata nani.
Sasa mama, hebu nikuulize. Hebu nikuulize mama. Sasa shida ni nini?
Shida yangu
Mtoto ni genuinely wetu.
wenyu aje.
Si wewe umesema vizuri wewe uko na watoto watatu.
Naye huyu niliachiwa na huyu mtoto wangu.
Catherine, Na nani? Na si ndiye anataka mtoto wake?
Alimwachia mimi nimlelee.
Alikuachia ufanye nini?
Mtoto kikwetu yule analea ndiye wake. Kwa hivyo wachaneni na mtoto. Hata kuna pahali pengine mimi nataka kuomba msaada ndiposa nimpeleke shule ingine. Sasa hii.
Sasa utaomba msaada na wazazi wako wako wili.
Mm.
Wako well off.
Na hatujashindwa mam, tuko na pesa.
Saa hii ndipo mtaweza. Saa ile nilimlea kutoka kakiwa kadogo.
Na
Wewe umeshawahi fua mavi ya mtoto wewe?
si mama yake alikuwa anatuma pesa ndio ukamlea
Wewe
Mam, si
nayo.
umeshawahi?
nilikuwa na kutumia pesa inakuliwa na Catherine.
Ya
Pesa gani?
Eh?
Gadhirini gani?
Eh?
Gadhirini na ni mtoto wangu hata si ndiye mzuri.
Ndio nauliza.
Kwa maana saa ingine namwambia muangalie asiende kwa jiko.
Mam unapendelea
We
Masi ananiambia,
tu mtoto wa nini?
jua vile mmepanga na huyu mkora.
Sasa
Masi ananiambia, Shosh,
Huyu jua vile mmepanga na yeye.
ngoja
Shosh angalia.
Na ujihadhari sana wewe.
kidogo.
Jihadhari sana kwangu.
Mimi nimewasikiza.
Shosh. Eh.
Na umefanya vizuri sana kuita huyu mama, sababu kumbe tungesaidia wengine na yeye tungemfungia nje, tungefungia huyu mama nje.
Na mama anaumia, na shosho anaumia.
Na umefanya vizuri ukasema tumtafute akuje ili naye aweze kujieleza mbele ya watu hali ile anapitia, na
Director karibia, usikae mbali sana.
ili yeye naye aweze kujieleza hali ile anapitia, na sababu sijataka tupige mdomo mingi hapa, na mmekuwa mnajigamba hapa kwamba mna pesa ya kutosha. Na kitu ile mi nataka hiyo pesa ambayo mnasema mko nayo mtumie huyu nyanya hiyo pesa ili mtoto aendelee kupata masomo, na kama nyinyi mtataka kuenda mrudi huko pahali mmesema mnarudi Qatar huko, mrudi huko, lakini
Wapi wameenda wapi?
Daktari, hebu nikuulize.
Uko na hawa?
Daktari, mimi niko tuko my wife ako na court papers ile ya claim mtoto wake.
Wapi wameenda hawa? Wewe hujui ile kazi wanafanyanga hawa?
Na ujue mimi naheshimu ile unafanya.
Mzee, maanisha shosho unajua kazi unafanya?
Hawa mimi naonaga kama wanaweza fanya ni unaona ya kuuza watu hivi hivi. Hiyo hiyo. We unaelewa hiyo kazi inafanyanga huyu?
Mamu unaongea maneno gani?
Wewe unaionea wapi?
Hawa. We unaona kama ni watu wa, na wanadanganya watu ati huyu anadanganya watu anaenda Kataro.
Mamu unaongea maneno. Kwa nini mamu unatuharibia?
Mwambie tu shosho ukweli kazi mnafanya kwa sababu hata mlikubali. Si mlikubali, umekuwa na miguu za ng'ombe ukakubali, mbona ukatae?
Na mama mwenyewe ndo aliambia Shosh
Sasa
Sema.
akamwambia.
daktari, nilikuwa nasema
Mam mwenyewe alipiga akaambia Shosh kazi anafanya. Na Shosh alimuona mara ngapi?
sasa sikiangi Kiswahili vizuri.
Hiyo
Na nyakati alikuwa Qatar alikuwa anaongea Kizungu.
Asikiangi Kiswahili na ndio anaongea Kiswahili.
Wewe unasikia Kiswahili yake iko sawa?
Si iko sawa, mimi naona iko sawa.
Wewe venye tu Shosh amesema wewe ni mkora.
Lakini wacha nikwambie Binai, mama anakuwaga na pressure.
Sasa
Na ukisikia akiongea hivyo pressure yake iko juu.
mkimweka kwa hizi vitu inapanda.
Sasa nani Mercy?
Hiyo pressure nyinyi ndio mnampea.
Hiyo pressure nyinyi ndio mnampea.
umesawa kwangu ni miaka gani hujawahi kuja isipokuwa siku ya leo na kuona dakika hii.
Sasa sikia daktari.
Kutoka atoke mahali alitoka alikuwa.
Hajawahi kuja ati ni sai, hata nilikuwa na sahau isipokuwa ni vile tu nilikuwa na sahau, yani vile anakaa huyu.
Si unasikia?
Mercy huyu ni mama yako alikuzaa.
Nani?
Eh, ni mama yangu.
Na nikaambiwa saa hii anaingia 98 years.
Wapi huyu?
Na ujue Mercy ndiye amefanya hiyo kazi yote. Huyu Catherine
Nimezeeka sikatai, lakini akili yangu hazijazeeka.
Sijasema umezeeka akili.
Binai, kusema ukweli hata ukiangalia mamu unaona kama ako na njaa.
Lakini
Hebu angalia mamu vile ako sawa.
Catherine
Si Catherine anamsaidia.
Sasa unasema ni wewe.
Angalia vile ako sawa.
nini?
Na ni ile pesa na kutumianga.
Wewe unasema ni mimi wewe.
Ha, vile hata hii nguo ni pesa yangu mam.
Hebu uliza, hebu uliza.
Ha? Mam, mbona unanikana?
We, mimi
Kwa nini unanikana?
Unaona huyo Catherine?
sitaki mambo mengi.
Ha? Ile nguo smart
Nyinyi kwani
Huyo Catherine ndio
unavaaga ni mimi mam nakubaiaga.
mnataka kufanya nini na huyu mtoto?
Ha?
Labda ni kule mnauzaga watu tena mnaitiswa mtoto.
Mi nataka kuenda na hapana, mi nataka kuenda na mtoto
hapana.
Waachana na hiyo.
wangu mam.
Wachana na
Hiyo
Mi nitaenda na mtoto wangu.
mtoto.
Sasa hiyo nataka kwenda na yeye kama amepona na ulikuwa mnamkataa akiwa mlemavu.
Mi naenda na mtoto
Sahii
Mtoto akiwa mlemavu ulikuwa
wangu.
nimemtengeneza, nimempamba
unamkataa, eh?
Ni ile pesa huyu ameshinda akituma kwa mama yake mpaka saa
mtoto.
Natumiaga mam.
zingine nashindwa kufanya hata maendeleo kwetu. Ya, mama yake si unaona vile ako na afya mzuri, pesa yake na mtoto.
Imagine.
Unaona?
Pesa gani? Pesa gani?
Sasa unajua wewe ni mdogo, huwezi jua hizi vitu.
Nini? Kwani ni nani anaitisaga?
Usidanganywe, pesa yako hiyo huyo anti
Saa hii mtoe hizo messages zenye mlikuwa mnatuma nazo pesa.
Western Union sasa message
Hebu mtoe, by the way, mtoe hiyo message.
Toeni hizo messages nizione.
inatoka wapi?
Madhe, uko na message zenye ulikuwa unatumia huyu mama pesa tuone.
Ama pia ulikuwa unatuma na parcel.
Iko kwa hiyo simu iko Qatar na
Leta hiyo transaction messages.
Ulikuwa unaweka pesa kwa kago.
Kago gani? Si Western Union.
Ama pesa ilikuwa inawekwa kwa nini?
Na hata huyo anti yako Catherine ndiye alikuwa anaenda kumchukulia pesa na amekula hiyo pesa sana. Catherine anafanya kazi wapi? Ndiye amle.
Ulikuwa unatumia Catherine ama ulikuwa unatumia Madhe?
Catherine si ameshinda akilea
Unajua ni manguo ngapi anti amefua? Ndio nifike mali nimefika mimi na shosh.
Ule Slay Queen anafua nguo gani?
Unajua sijataka kugombana hapa.
Kusema kweli hiyo unasema
Sawa, sawa daktari.
Sijataka ugomvi hapa.
inaitwaje ya kutuma pesa hivyo inaitwa
Sawa daktari.
Western Union.
si watoe kwani
Watu tutoe.
Watoe tuone kama walikuwa wanatuma ukweli.
tuone watoe.
Mtoe mtuone, mtoe messages.
Simu ilibaki Qatar hiyo ya transaction.
Hapana mzee, hiyo ni ukora. Hata uone unaanza ukora tena.
Hakuna ukora.
Eh?
Wacha daktari aongee. Amesema hataki.
Mimi hata unajua sijataka mambo mengi na sababu unajua nimekuwa na mambo mengi tangu asubuhi.
Yes. Yes.
Mimi kitu ambaye nimetaka tusuluhishe hii maneno sababu unajua mi huwa nasuluhisha. Mi huwa sitenganishi ama kugonganisha watu.
Ndio.
Huwa nataka kila mtu apate haki na kitu ya maana hiyo pesa ambayo mnasema mko nayo, kila kitu, hii gharama yote ambaye huyu nyanya amegharamikia, nataka nyinyi pia mgharamikie hali yote ile ambayo
Sasa daktari, hebu nikuulize. Kuna gharama tunadaiwa na shosho?
Sitaki ati gharama ya kudaiwa.
Acha tuambie. Shosho, unadai gharama ya nini?
Si amelea mtoto.
Mimi nimelea mtoto.
Anadai Mercy ama mimi?
Sasa nani daktari akanaongea, wacha daktari basi
Sasa unaruka.
Eh?
aongeleshe Mercy kama hutaki kuongelesha.
Lakini naona bado uko na kiburi.
Ah, daktari, wacha tuende tu, wacha tuende pole pole.
Sasa huyu anakujia wapi?
Daktari, niambie kitu moja. Shosho anadai pesa ya nini? Because pesa tuko nayo.
Na tena huyu anakujia wapi?
Sio uongo.
Kwani mtoto ni wake?
Bibi si ni wangu.
Huyu ulimuoa lini?
Eh, huyu ni bibi yangu.
Mlioana lini?
Kwani ni mwanaume? Si huyu ni mwanamke?
We wachana na maswali mingi.
Sa wacha to make it short.
Wewe umeoleka?
So sisi tunakupatia pesa unabeba na gunia hapa. Bora tuambie unadai pesa ya nini?
Daktari, hebu daktari amua hii kesi kwa maana mimi hawa mi sitaki kusikia kwa maana hata unajua kiwango niko sitaki kulaani.
Daktari, daktari naomba hivi. Eh? Daktari naomba hivi.
Hebu tuachane vile tulikuwa tumekaa, nimekaa na mtoto na hawakuwa wanamfikiria wakae hivyo.
Because time imeenda. Daktari, daktari naomba hivi.
Ndio.
Shosho, unadai pesa ya nini na nini na nini?
Hebu sikia ananiita
Unajua si vizuri kujigamba.
Unajua ni madeni ngapi shosho ako nayo kwa hosi?
Si vizuri kujigamba.
Exactly. I need the amount.
Tutalipa yote Chanel.
Tunataka hiyo amount. Anataka pesa ya nini na
Tunalipa yote.
Na hakuna mali mnaenda na mimi.
nini? Never mind about that. Sisi tuko na papers na ikisemekana tunaenda tutaenda. Shosho, unataka pesa ya nini na nini na nini? Hatutaki kugombana hata Kikuyu haifai.
Mimi naona pahali nimefika.
Kwa maswali yenye unauliza shosho ni maswali mingi sana, unamsumbua bure.
Waache ni
Okay.
Wacha daktari aongee kitu anaongea, alafu aamue kitu inafanyika, tujue, tukate hii story.
Hata daktari sio shosho.
Sasa wacha daktari aamue kwa sababu hata
Ataamua
Juu mama ako Binai, mama ako hapa.
yeye anajua kitu inaendelea, eh? Eh.
Acha mama ajiongelele.
Wacha ajisemee.
Maswali yenye nani John unauliza shosho unamchosha akili bure.
Shosho amesema bado akili inafanya.
huyu wewe usikii huyu ni mkora kabisa.
Akili inafanya lakini unamchosha akili bure tafadhali. Wacha aongee adili na mtoto wake, msichana wake.
Sasa mama unaita nani?
Nani
Bwana yangu mkola.
Ulioleka lini? Vile ulitoroka ukaniachia mtoto, ulipata bwana aje?
Muulize, muulize, uliza uliza mama yako ni pesa ngapi anadai.
We
Sahi.
Mama unataka pesa ngapi?
Na ni pesa ya nini?
Huyu bwana yangu ako na pesa mingi mama.
Sio pesa ya nini, usiulize ni pesa ya nini. Sema wenye umesema ni pesa ngapi aseme yenye anadai.
Mama unajua, mama, unajua nataka hivi Binai.
Binai, ile loan tulikuwa nayo tumejua ni pesa ngapi tumesema,
Makelele itawafikisha wapi
Ona
si ndio?
hawa?
Binai. Mi
Hii ni ujuaji.
So mtu hawezi kuambia ati nipatie milioni 10 ya nini?
Okay.
Haya, kitu ya kwanza, wacha tuseme, wacha nimsaidie my wife. Ruracio.
My wife.
Ruracio ni pesa ngapi?
Tena si unasikia sasa alikuwa anasema alikuwa amerasia. Si unasikia sasa
anataka kuongezea mama.
Hizo mbuzi zililetwa kama mahari ziko wapi?
Na saa hii ati anataka kuleta. Unaona ni anasema ni mimi nimezeeka.
Ng'ombe ziko wapi?
Kama hujui uko umeelewa Kikuyu, ruracio ni kuja kutembelea wazazi. Wachana.
Alikuja kutangaza mimi ndio tuko na yeye.
Kwetu lini?
Sikia.
Huku unasikia Ameoa na nini?
kwenu, kwenu ni kwangu.
Wewe si baba yangu.
Haina shida.
Nikirudia.
Wewe utakuja kwa mama yako. Sasa shosho, Niambie ruracio ni pesa ngapi?
unataka hapo?
Niandikie chini.
Kwani kuna msichana na uso wa ruracio mara mbili?
Daktari hebu muongeleshe ile lugha nasikia.
Niulize, alikuwa amesema si unaona ni mtu amechanganya, hii ni ukora ile wanafanyaga. Na ni yeye amefundisha huyu mtoto wangu.
Mamu. Mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ, mũracio motatĩra.
Lakini hakuracagio
rũtithiraga.
Lakini hakuracagio
Nĩokire na agĩtangatha na akĩruta mbeca, rĩu arenda cia kuongerera. O kũu gwaku.
Iko wapi wale unajua gũkĩracio kuna wasee wanaitagwo. Wako wapi?
Sasa ndio nataka ukate story.
Athuri arĩa mokĩte atatũ mamu.
Wapi?
Shosho.
Unaona kuweke
Mamu
mimi mambo ya huyu mtoto.
Mamu tiga kũrakara. Mũthuri ũyũ ena mbeca, agũkũhe mbeca nyingĩ. Mamu ndũhorere.
Pesa itanisaidia na nini na haikunisaidia wakati vile huyu mtoto kutoka na panga panga hivi.
Mamu ũgwakĩrwo nginya nyũmba, utajengewa mpaka nyumba mama.
Nitajengewa na
Mamu, kuwa mpole. Pesa haitakangi makelele. Mbeca itiendaga inegene.
Vile kazi nimemfanyia.
Mamu urenda mbeca cigana?
Wachana na
Unataka pesa ngapi mama? Pesa haitakangi makelele. Ukipiga makelele, huyu mzee ako na pesa. Atakujengea nyumba mama.
Pesa ni yako ama ni yake? Pesa ni yako ama ni yake?
Ni yetu sisi wawili.
Hebu daktari sema, we umesikiliza vile iko.
So
sema.
Labda hata wewe pia umepangwa kuuliwa mam na ujui.
Anaweza niua kweli Chanel?
Unajua si vizuri hata vitu ile mko mnaongea hapa, hakuna jambo ya msingi ambayo mnaongelelea.
Nimerudi chini naomba hivi daktari.
Na nyinyi ndio mko mnafanya mama anapandisha kelele juu, sababu vitu ambayo mnaongea mna complicate maneno na hakuna jambo ya msingi ambayo tunaongelelea. Na hii kikao ilikuwa ni kuongea mambo ya msingi, si kupiga makelele ambayo mko mnapigia mama kelele. Hamuna heshima kwa mama, mwezi ona hata hii umri ambayo yako na muweze kumheshimu, muongee kwa.
Tunamheshimu daktari, ndio unaona tumemleta all the way mpaka hapa.
Sasa unajua ni heri tuharakishe hii mambo mama. Hawa ni huyu ni mtoto yako na hawa ni watoto yako.
Wagani?
Na hata kama vitu kulingana na mambo ambayo walikufanyia, bado tu atabaki kuwa damu yako. Na unajua wanasemanga mzazi ni mzazi. Mzazi ni mzazi.
Lakini hawaendi na mtoto.
Ndio, hata mimi hapo siwezi kubali. Mtoto ni wewe utabaki nayo.
Na hata sijui wanakaa wapi, wanaenda wapi. Naweza achilie mtoto hata kama ni wewe daktari.
Hata mimi nimekataa hapo. Kitu ambayo watafanya na kitu ambayo nataka tukubaliane hapa saa hii sisi wote ni hii gharama ya mtoto ya vile atasoma na vitu yote washughulikie, wakuachie pesa ya sababu naona wanajigamba wako na pesa. Wakuachie pesa ya mtoto, muendelee kumlea, wewe uendelee kulea mtoto. Na kama utawasamea sababu ni mtoto yako, umsamee tu hii mambo yote sababu amekiri kwamba amebadilika. Kuna mambo ambayo imemtendekea hapa hata hajakuambia, lakini amekiri kwamba amebadilika na hii vitu ambayo amekuwa anafanya, hii biashara chafu ambayo hata umejaribu kuguzia hapo, kumbe pia nawe ulikuwa unajua, na amekiri kwamba ameacha. Na ni heri tumalize hii maneno tu kwa uzuri, kila mtu aende kama ameridhika, sababu sitakingi nitoke hapa mtu mwingine amekwasika hajafurahia. Sababu hiyo pesa ambayo mnajigamba mko nayo, mi nataka mtumie nyanya pesa aendelee kulea mtoto. Nyinyi muende mtafute.
Daktari, mimi nauliza hivi. Nyanya ndiye amechelewa, anataka pesa ngapi?
Najua huko unauliza hiyo swali vibaya.
Hata mimi nimemwambia.
Huko unauliza hiyo swali vibaya. Na rekebisha hapo kidogo. Najua kuuliza mtu unataka pesa ngapi, hiyo ni madharau.
Okay,
Na unamuuliza kwa kiburi.
Hiyo ni madharau.
Labda Labda Kiswahili yangu tieleweke vizuri. Kwa hiyo upkeep anataka ya mtoto na hizo vitu zote anahitaji pesa ngapi? Sijui kama kiburi inaingia wapi hapo, daktari.
Wewe weka pesa ile uko nayo, sababu unasema uko na pesa mingi. Wewe weka hata Weka
Unaweza weka. Alikuzalia mtoto, alikuzalia bibi.
John, si tumwekea 300.
Weka pesa ile utaweka.
300,000.
Ate 300.
300,000 ni mbaya.
300,000.
300,000 ni mbaya.
Mamu, elfu mia tatu.
Wataka ngapi?
Ngai mwathani.
Unashikana?
Ngiri magana mau.
Eh, si ndio mama?
Inisaidie nini na hiyo miaka, na unaona vile nani ametoshea.
Sasa
Sasa shosh, nitakuandikia check.
Najua ni vizuri.
Mimi hata nataka tu umjengee nyumba, John.
Ni vizuri tukubaliane, kila mtu atoke hapa kama ameridhika.
Hizo zote tutaenda
Muelewane pesa kiwango ile mtampea, sababu najua mimi siwezi mkatia niseme mpatie pesa fulani.
Mimi nitamwandikia check ya 550,000.
Mamu, hiyo si iko sawa.
Tukubaliane hivyo.
Hiyo iko sawa.
Hiyo asiguse kujenga.
Hiyo inasimamia nini?
Mamu si tutakujengea nyumba mama.
Wewe utajipanga nayo mambo ya upkeep ya mtoto na mambo ya kujenga hiyo inakuja
Lakini bado vitu zingine watakuwa wanaendelea kugaramika. Ni heri tutoke hapa kama kila mtu ameridhika.
Sawa sawa.
Hapo shosho tumekubaliana.
Hapo amekubali.
Lakini tumeelewana kwamba hiyo pesa mnapea shosho sio mwisho ya kumsaidia.
No.
Hapana, tutakuwa tunamsaidia kwa kila mwezi.
Mimi mwenyewe Mimi nimesema ya kwamba lazima tumjenge wakae mahali mzuri, kwa mandhari mzuri. Hizi zingine tunaenda hatutaongea mambo mengi. Tutaenda nyumbani, lakini hiyo check namwandikia sasa ataenda nayo. Alafu hizo zingine sasa tutafuata polepole. Yeye atatupatia taratibu yao. Tufanye nini? Tukuje na Mercy.
Kwanza si tunaweza enda kwa chief.
Nataka kwenda kwa chief.
Tuandikanie kwa maana huyu simuelewi sana.
Muamini.
Ndiposa, simuamini. Ndiposa
Unataka tuandikane nini?
Tufanye tu, unaona, acha nikwambie.
mpaka hata kitambulisho yake.
So mmekubali mtampea. Nyie mkubali tu kitu yenye shosho anasema. Mwende tu venye anasema kwa sababu hii ni si unaelewa? Hii miaka yenye yako muelewe tu, mfanye venye anataka. Mwende muandikishane venye umesema hivyo na hiyo vitu ifanyike hivyo.
Tutafanya hivyo.
Unajua ni vizuri tutoke kama
Watumalize karibu wamalize anti.
Tafadhali. Lakini hiyo nadhani daktari alishaiongelelea na ita happen tena.
Huyu sahii amebadilika, sahii amebadilika kulingana na hali ile amepitia.
Amen, doctor.
Unajua mi naona kwa roho
Daughter atasoma sana.
Sahii amebadilika na ni mtu ambaye anaamini kama ataenda huko mbeleni akuwa na ukora, nitakuwa namumulika tu. Mi siachane na yeye, mi niko na yeye na nitakuwa nawamulika nyinyi wote, na ni vizuri tutoke kama kila mtu ameridhika. Shosho, sijui uko na jambo gani ya kuambia watoto yako?
Sasa kwa maana wewe ni mshahidi daktari na ako hapa, wacha hiyo mambo iishie hivyo.
Isha hivyo ndio.
Tutaona.